Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim waktafa atharahum ila yawmiddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika iman, tukiwa ni siku nyingine katika kuendelea na silsila yetu Atharu Dua wal Adhkar, tukiwa tunaelezea athari za dua katika kipindi chetu cha athari za dua na adhkari. Kama tulivyokuwa tumeshataja kwamba kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika mambo ambayo yanafanya moyo uwe na tumanina, uwe na utulivu katika nafsi yako, moyo wako ujihisi raha. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akaayidi jambo hili akasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, kwamba wale ambao wameamini, wamemwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na zikatulizana tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, na zikatulizana nyoyo zao katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub, basi tambua na ufahamu kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala basi nyoyo zinakuwa ni zenye kutulizana, kwa maana shida katika nafsi, lakini pia huzuni katika nafsi, basi zinakuwa zinaondokana kutokamana na nini? Na kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana kama umtaji Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi nafsi yako wewe itakuwa nini? Ni kukumbwa na matatizo, huzuni za hapa na pale, mpaka pale utakaporejea katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa basi leo tutaangalia umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu katika imani, umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala si wenye kufichikana katika kila Muislamu, lakini pia ni katika matendo mazuri ambayo mja anaweza akajikurubisha nayo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani wewe ukataka kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukatumia adhkar kuwa karibu, yani kwa maana adhkari zikakufanya ukawa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshaamrisha katika kitabu chake, katika Qur'an, katika sehemu nyingi, miongoni mwa hizo sehemu zikionyesha umuhimu wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, zingine zikielezea faida za kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sivyo hivyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipupiza jambo hili, akalipendezesha katika nafsi zetu jambo hili la kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, au la kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia sivyo hivyo, Allah akawasifia wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja, lakini sio kuwasifia, akawasifia kwa sifa zilizokuwa nzuri. Moja katika aya Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuamrisha kumtaja yeye, akasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Lakini pia nyingine akasema idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lakini sivyo hivyo, Allah akasema tena katika aya nyingine, wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima. Haya zote hizi zinaamrisha au zinatuelekeza katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira. Hii ni amri, Allah anatuamrisha dhkurullaha dhikran kathira, mtajeni Allah wingi wa kumtaja, yani kithirisheni katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala pamoja. Lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuelezea ujira ambao unapatikana kwa wale wenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya nyingine akasema wadhakirina Allah kathira wadhakirat a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran 'azima, kwamba wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, na wale wanamume ambao wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi na wanawake, Allah Subhanahu wa Ta'ala madha a'adda lahum? Qala a'adda lahum, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amwandalia nini hawa wenye kumtaja kwa wingi?
A'adda lahum maghfira. Jambo la kwanza, Allah subhanahu wa ta'ala a'adda lahum maghfira, Allah amewaandalia msamaha pamoja. A'adda Allahu lahum maghfiratan, Allah amewaandalia msamaha wa ajran adhima. Lakini sivyo hivyo kwamba ni msamaha peke yake, wa ajran adhima, na ujira uliokuwa mkubwa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.